Kwa niaba ya ALAT niwaombe viongozi mbalimbali nchini waje tuige, tufanye mfano huu. Tukifanya hivi, kila mkoa, kila wilaya, itakuwa ni suluhisho kubwa la machinga nchini. Umeona wengi wamefanya, tumetembea na katibu, tumeona, lakini hapa kwa kweli mmepiga bao. Hapa mmetengeneza cha kudumu, mmetengeneza kwa kweli ambacho kilikuwa kinatakiwa na Mheshimiwa Rais. Na ndiyo maana nadhani kwa kuona mwelekeo wenu ameamua kutoa bilioni 2 na milioni 500 ili mmalize mradi huu. Na kama sikosei, Mheshimiwa Rais nadhani itakuwa ni mradi wa kwanza wa kuwekeza, kuweka hela kwenye kutengeneza hii swala la machinga. Naamini itakuwa la kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya ALAT, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikushukuru, na viongozi wote mliopo ndani ya ukumbi huu nawashukuru sana kwa kutupokea. Tumejifunza mambo makubwa kwa kweli, na tutakwenda na sisi kuangalia ni jinsi gani tuweze kuyatekeleza kwenye maeneo yetu. Nikuombe mkuu wa mkoa, tarehe 27 na 28 tuna semina ya mamia na wenyeviti wa halmashauri 184 hapa Dodoma. Kama inawezekana, najua unaweza, ongea na Mheshimiwa Waziri ili hawa PowerPoint yao hii waihamishe, wailete pale kwenye ukumbi, watuonyeshe waheshimiwa mamea na wenye viti. Umenipata? Dodoma wamefanya kitu hiki kwenye kupanga machinga, mnaonaje tuchote hapa twende tukafa, au ajue nini kinaendelea Dodoma. Hata akija, lakini angalau ameshapata kwenye programu hii, kitaleta faida kubwa sana. Nakuomba sana.
Tutafanya.
Amen.
Kwa sisi kwa niaba ya Wanadodoma wote, naomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Sisi viongozi wa mkoa, viongozi wa jiji, chama na serikali, tumhakikishie kwa imani ile ile ya hela yake, mradi huu utakamilika vizuri, na mradi huu atakuja kufungua Mheshimiwa Rais mwenyewe. Lakini nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji kwa sababu baada ile ahadi ya zile hela, mkurugenzi wa jiji na timu yake na mkandarasi walikubaliana. Kwa mkandarasi amekuwa akijenga taratibu, anasuasua kidogo, jiji wanaangalia walichonacho wanampatia. Ndio wataona hela zimekuja, lakini tayari mradi umeenda asilimia kubwa zaidi. Na sasa tuna ujasiri wa kusema siku 5 zilizobaki usiku na mchana tutaenda tufike mahala ambapo ni pazuri. Lakini somo ambalo nitaka kulisema hapa kwa watu wa jiji la Dodoma, msiogope kuwaza. Mradi huu sasa ujenge ujasiri wa ninyi kama management team, huibi cha mtu, unawaza jambo jema, sio mradi wa nyumbani kwako, ni kwa maslahi ya wananchi. Tusiogope kuwaza. Unawaza, mnasema hili jambo tulifanye. Mnafanya. Mkifanya watu wa kuwaunga mkono wapo. Kwa kwenye uongozi ni hilo. Lakini lingine ambalo mimi wakati wote nimelizungumza ni lazima viongozi uwe na dira, uwe na ajenda. Wewe unaamka asubuhi na kitu gani?
Kwa eneo hili la mradi kutoka mwisho wa barabara, I mean roundabout ya Bahi na roundabout ya airport linakadiriwa kuwa na mita za mraba 16,060, lakini design ya mradi yenyewe ndani tumetumia square mita 14,235, ambapo tunaamini wafanyabiashara wote 3,500 tutawa accommodate hapa. Nini tunategemea kunufaika na project hii? Moja, pamoja na yote, hili ni chanzo kikubwa cha mapato. Kuna facility mtaziona wakati wa presentation na mtakapokuwa mnatembea. Kuna ATMs, kuna banks kwa maana ya maeneo ya benki, kuna maeneo ya wauza, kuna toilets, kuna maeneo ya Tigo Pesa, M-Pesa, hivi vyote ni revenue. Kuna maeneo ya nyama choma na bar, yote ni revenue. Kwa hiyo tunategemea kila mwaka tunakuwa kutoka kwenye hii project tutapata 1.1 billion kama fedha ambazo zitakuwa ni chanzo cha mapato ya ndani ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, mradi huu tunautekeleza kwa awamu mbili. Tulianza phase 1 Na hii hapa unaiona inajengwa sasa ni phase 2, ambapo jumla mradi huu tutakapokuwa tumekamilisha itakuwa ni jumla bilioni 9.5, na tunatarajia tarehe 30 mwezi wa 6 atakuwa amekamilisha hii kazi.
Ili pia itakuwa ni sehemu kubwa sana ya utalii, na sisi kwenye jiji la Dodoma, Mheshimiwa Rais alikuwa anatuchagiza tufikirie zaidi na kutafuta sisi tutakuwa ni center of excellence kwenye kitu gani. Kwa sisi tumechagua kuwa center of excellence kwenye miradi, na kwa hiyo tutakuwa tuna utalii wa miradi, na ndio maana pia mko hapa kufanya huo utalii na kujionea, na hata ukikamilika wengine pia watakuja hapa kufanya utalii wa miradi. Miradi mingine ni pamoja na zile hoteli za jiji ambazo mnazifahamu vizuri, lakini pia hata kwa wageni wanaokuja hapa watajifunza kutekeleza miradi, lakini pia miradi ambayo vinavyofanya.